Eti unasemaje? Kwa hiyo ina maana unataka unirudishe nyuma eh?
Sijakusikia vizuri kama vile.
Mimi mwenyewe nimeshakwambia kwamba bana nakupenda. Unasikia? Nataka tuwe pamoja kimahusiano na ikibidi na tuwe watu wa malengo hivi yani. Sawa? Sijui unanielewa? Naomba unielewe. Kama nilivyokuambia mwanzoni na sitaki unirudishe nyuma. Nimeshakwambia bana nakupenda. Na nimeshakutafuta kwa siku nyingi, siku kadhaa tu nakutafuta. Na kama itawezekana ukanikubalia, nina kiwanja pale Kigabiro chini ya mto pale, kitakuwa cha kwako. Unasikia? Hapo hapo pembeni yake pale pale penyewe chini ya mto. Wateja wangu hawa. Sasa cha kufanya, naomba nikubalie, nitakutunza kwa kila kitu, nitakupa vitu vingi. Nina mjengo pale chini ya mto penyewe. Mama nikubalie, nakupenda sana.
Sawa, sijakataa. Kwanza nakumbuka umesema nitakachokitaka utanipa. Basi ndio hivyo. Basi sawa, sasa mimi nachokitaka hapa. Sitaki vitu vingi vya gharama kubwa.
Kabisa.
Kweli. Mimi nataka niletee kunguru.
Eh?
Sasa unashtuka? Kunguru mwenye bikra ndo namtaka. Alafu kingine nataka uniletee sisimizi watatu wanaochumbia. Upo. Kifanya hivyo kaka, wala usijali.
Hivi nyie mabinti wa siku hizi mnajichukulia nini? Sasa kama hutaki si useme kwamba sitaki.
Jamani, umesema utanipa ninachokitaka.
Eti ninachotaka uniletee kunguru na sisimizi watatu ambao wanachumbia. Hayo masharti wewe mganga. Wewe mganga wa kienyeji, hebu nenda huko.
Kwa hiyo kama ulikuwa huwezi nini nitakupa unachokitaka.
Wewe mganga wa kienyeji wewe.
Nem nenda zako huko. Muone vile.